Karibuni kwa tafakari ya Jumapili hii ya tatu ya Majilio, ambapo sote tumealikwa tufurahi kila wakati, na ndivyo tumesema katika utangulizi wa misa. Ni Jumapili ambayo inaitwa Gaudete Sunday. Gaudete ni kwa lugha ya Kilatini ambayo inamaanisha furahini. It is in plural. Nakumbuka pia hili jina linatumika wakati ambapo Baba Mtakatifu anapochaguliwa baada ya kutokea moshi mweupe, kardinali muhusika Kamalengo anatoka na kusema "Magnum gaudium habemus Papa." Furaha kubwa tuna Baba Mtakatifu. Ndivyo hii Jumapili ya tatu ya kipindi hiki cha Majilio inatualika tuweze kufurahi, na kama vile ambavyo tumesikia katika somo la pili ya kwamba tufurahi kila wakati, ndivyo jina la Jumapili hii limeweza kutolewa kwa huu ujumbe wa Mtakatifu Paulo kwa kanisa la Thesalonika na pia kwa Wakristo wa nyakati zote. Ndivyo tunaambiwa na kukumbushwa ya kwamba Ukristo si maisha ya huzuni. Ukristo si maisha ya maombolezo. Ukristo si maisha ambayo ni ya uchungu. Ndivyo tunakumbushwa hatuishi mbinguni, tunaishi katika hii dunia ambayo ina changamoto za kila aina, ina shida za kila aina, ina uchungu wa kila aina, na ndivyo hata tunasema katika Rozari Takatifu, tunasema ni bonde lenye machozi. Pia katika Zaburi 23 tunasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hiyo inamaanisha nini? Hata kama Bwana ndiye mchungaji mwema, maisha haya yana changamoto, yana shida, na ndivyo mwandishi wa Zaburi analinganisha maisha, huzuni na yale mambo yote ambayo tunayapitia kama bonde la uvuli wa mauti. Na ndivyo mwandishi wa Zaburi hiyo 23 anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Ndivyo hii Jumapili inatualika tuweze kuwa na tabasamu la imani, a smile of faith, kwa sababu wengi wetu tumekosa kuinjilisha kwa sababu tunavaa ama tunaweka nyuso ambazo ni za huzuni. Mtu yote mwenye uso wa huzuni huwezi kuinjilisha, huwezi kumvutia mtu yoyote kwa maisha ya Kristo. You are a disaster as an apostle, you are a disaster as a believer. Ndivyo hii Jumapili, na pia kuna Jumapili ya nne ya wakati wa Kwaresma, hiyo inaitwa Laetare. Pia inamaanisha ya kwamba ni kushangilia katika Bwana. Tunaambiwa ya kwamba tuweze kuvaa uso ambao una tabasamu ya imani. Tumeambiwa ya kwamba dunia itakuwa na changamoto zake, shida zitakuwepo. Hatuishi mbinguni, tunaishi hapa duniani, mahala ambapo tunasema ya kwamba maisha ya wakati mwingine hatuwezi kuyaelewa, yana maswali mengi kuliko majibu, yana shida nyingi kuliko furaha, lakini kumaanisha ya kwamba Mungu hayupo? La, ndivyo tunasema ya kwamba kuna hii Jumapili ambayo ndivyo ni kipindi cha kusali, ni kipindi cha kujinyima, ni kipindi ambacho hakina shamra shamra nyingi, lakini tunaambiwa ya kwamba tuweze kuwa na hilo tabasamu la imani, tuweze kuwa na furaha katika maisha yetu. Ndivyo Wataweza kusema ningependa kuweza kujua siri ya ni nini hicho ambacho huyu mtu ameweza kukipata, na ataweza kujua ya kwamba siri ni Yesu. Sababu ya furaha yetu ni Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe hakuweza kuvaa uso uliokunjamana, aliweza kuwa na tabasamu. Alijua ya kwamba msalaba unamsubiri, alijua mateso yalimsubiri, alijua kifo kilimsubiri, kwa sababu Kristo alizaliwa afe, si kama sisi tunazaliwa tuishi. Yeye katika nia ya Mungu alizaliwa afe aweze kuokoa, lakini Kristo hakuweza kuishi maisha ambayo ni ya huzuni. Na sisi tusiishi maisha ya huzuni, tusivae ama kutembea na nyuso za maombolezo. We are not mourning, we are celebrating. Every Sunday is a celebration. Celebration of Holy Mass. That is what we say liturgically. Tumekuja kusherehekea, tumekuja kuadhimisha, na hata baada ya misa tunaenda kupeleka hizo furaha, maadhimisho ambayo tumeweza kuwa nayo mashinani, nyanjani, katika familia zetu, katika kazi zetu. Hatutoki kanisa na nyuso ambazo ni za huzuni, ni za maombolezo, ni za uchungu, zimekunjamana. Tunatoka with a smile, tunaenda kupeleka hiyo furaha ya Kristo ulimwenguni. Every Sunday is a small Easter. Na ndivyo the new translation hizi ya masomo, hatusemi Jumapili, tunaongea kuhusu Domenica. Domenica ni kutoka jina Dominus, ambaye ni Bwana, the day, Dies Dominus, ama siku ya Bwana, ndiyo tunapata hili jina Domenica, siku ya Bwana. Ndivyo tunasema siku ya Bwana. Kwa sababu gani? Imezaliwa kwa siku kuu ambayo ni ya Pasaka, na Jumapili zote za kanisa zinapata maana yake na Jumapili kuu na takatifu ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndivyo, for your information, Krismasi sio sherehe kubwa ya kanisa, ni Pasaka. Zile siku tatu zinaitwa Easter Triduum. Hicho that is the summit of the liturgical year, kwa sababu kama vile ambavyo tunasikia katika mbiu ya Pasaka, kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo hakungeweza kutufaa kitu kama hangeweza kutuokoa. Ndivyo Easter Sunday ama Easter celebration is the summit, is the culmination of the liturgical year and not Christmas. Ndivyo tunafundishwa ya kwamba Kristo, na ndivyo Christmas we celebrate the date and not a Sunday. This time itakuwa on a Monday, siku ingine itakuwa na Tuesday, ingine itakuwa na Wednesday, ingine itakuwa on a Thursday. But Easter Sunday must be a Sunday. It cannot be any other day, must be on a Sunday. But Christmas can be either a Monday, a Tuesday, a Wednesday, because we celebrate a date and not a Sunday. We celebrate 25th. So 25th in a certain year can be, this year is on a Monday. Wakati mwingine itakuwa, it can be on a Friday, it can be on a Saturday, it can be a Sunday itself. Kwa hivyo ndivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kufurahi katika Bwana. Watu wanaofurahi wanafanya nini? Baada ya kuweza kualikwa kuweza kufurahi, salini bila kuchoka. Hilo ni jambo la pili. Mkristo yeyote ni mtu ambaye anapenda sala, anaishi sala. Maisha ya Mkristo yanafunguka kwa sala na yanafungwa kwa sala. Mwanzo tukiamka tunaanza kwa sala, tunapoingia kitandani tunafunga siku kwa sala. Hayo ndiyo yanapaswa kuwa mazoea ya kila Mkristo.